In today's modern setting, marriage is considered as a symbol of success, and that when one gets married, one feels like they are joined together for life. One keeps the marriage, brimming it with love and solid happiness, hoping that they'll stay together forever until death separates them. But do you know that there are challenges in marriage? Florence is a 28-year-old woman. She's bold and she's not afraid to share her story. Welcome to The Unsaid Lines with me, Eunice Wawuda. Hi, Florence.
Poa, mi ni mzaliwa wa Kisumu, nimelelewa mahali pale mpaka nikafika class 5. Kutoka hapo kitu 205 nikaenda Mombasa. Nikaishi huko hadi tukapatana na mume.
This is a story of love, loss, and hope. When Florence met her now estranged husband, it was love at first sight. She then got married, keen to embark on a lifelong journey of love and parenthood.
Ndoa imekuwa changamoto sana, vita. Alafu unajua niliolewa na kabila nyingine.
Her husband, who had sworn to love and protect her, became her worst nightmare. He became abusive, violent, and unfaithful. Scared by his philandering ways and violence, Florence, a mother of three, walked away from the abusive marriage after being infected by HIV.
Tulienda nayo si wakati nilimwambia mimi hali ni hiyo, juu nilimwambia hao wanawake wako umeshinda ukizunguka nao kwa kila mahali, ndio ameleta hii shida. Sasa madawa ndio hii tuko ndani. Tukaenda usiku, kwenda na hiyo si madaktari wakamwambia ingie kwa dawa, akakataa. Nikaachana na yeye. Mimi kama saa hii kenye kimenifanyikia mimi ndio naelewa. Chenye nafanya nisirudi, sitaki hiyo ndoa tena.
In her story of love, loss, and hope, Florence has risen above the ordeal as the proverbial phoenix, and she is not afraid to share her story.
Niliolewa 2009 baada ya kufanya KCPE nikiwa na miaka 17.
It all started in 2009 after completing her KCPE exams when she met the love of her life. Their romance blossomed and excited to experience the journey of love and happiness. After the child's birth, the couple set out on a journey to Nairobi in search of new life and opportunities. The husband got a job as a matatu driver and Florence gained some skills in hairdressing and worked at a salon.
Nairobi nilikuja kwa ajili ya challenge za maisha. Tulikuja kujaribu maisha huku, hali ya kikazi ilikuwa inasumbua kule, tukakuja huku. Mzee akapata kazi huku, tukaa tunaishi huku sasa. Okay, akinioa bado alikuwa anasomea driving, hakuwa amemaliza. Lakini wakati tulikuja huku akawa anatafuta kazi sasa.
They were both happy until a period of nightmare crept in.
Hata vita vilianza nikiwa na mimba. Ikiwa na miezi 8 ndio vita vilianza. Hadi nilisikia kujidunga kisu na hiyo mimba. Wakati niliinua juu hivi, alipitia, nilistukania kimkono imeshikwa na huku nyuma na akaninyang'anya kisu. Vita vikuisha, viliendelea tu, viliendelea tu. Lakini mwanzo mwanzo wakati mtoto alipatikana hakuwa na vita. Alirudi akatulia kidogo. Juu alikuwa anasema mimi hata nisiwezi chafu haribu mtoto, nitaua mtoto. Sasa hivi siwezi fanya vitu kama hizo. Kuna loan alichukua, loan ikaleta shida. Pesa zikapotea.
Loan ilikuwa ni ya biashara.
Alichukua loan anunue pikipiki.
Afanye nayo biashara, kazi ya boda boda.
Afanye nayo biashara, pesa zikaibiwa zote. Kabla hata atoe kwa hiyo bahasha. Venye zilipotea, vita tena zikazidi tu hapo tena. Si akaniambia basi itabidi tuuze vitu kwa nyumba, mimi niende nyumbani na yeye aende kutafuta kwa mandugu zake.
Like most women, she wasn't ready to leave him. She stayed hoping against hope that things will bounce back to honeymoon days and they will be happy again. After some time, she realized she's pregnant with a second child and the husband will insult her and beat her for no apparent reason. It is all this premise that she decided to go back to Kisumu and stay with her mother until she delivers.
While at her mother's place, the husband never communicated, even after the child's birth.
Mimi nikaenda kwetu. Nikienda kwetu kumbe nilikuwa na mimba mtoto wa pili. Nikalea hiyo mimba nyumbani, nikalea, nikalea, nikalea. Nikalea mimba hadi ikakaribia kuzaa. Na mila yetu ya Wajaluo, ukizaa ukiwa kwenyu kama umewahi enda kwako, huwezi, ukizaa kwenyu lazima wakuje waokoe mtoto na mbuzi ama ng'ombe. Sasa ikabidi niende kwao, nimwambie nitumie fare niende kwao. Nikaenda kwao nikazaa. Wakati nilizaa, nikakaa huko miezi 3 zinaisha, simuoni, hatumi kitu.
But out of love, she wanted to introduce her newborn child to her husband, so she returned to Nairobi unannounced and to surprise the husband. To her shock and dismay, upon her arrival in Nairobi, she found her spouse with another woman.
Nilikuwa nimeenda ushago Matanga 2018, kurudi tukakuja, hakujua nimekuja, nikakuja tu na watoto. Sasa kumbe mwanamke alikuwa anakujanga tu kwa nyumba. Sasa mwanamke venye alikuja usiku kitu saa 1 hivi. Na mimi nikaa nimeenda kwa rafiki yangu, venye nilifika na sikuja tu kwa nyumba direct. Nikaa tu kwa rafiki yangu nikingojea akuje na key. Kutoka kwa rafiki yangu simi tukaingia kwa nyumba, nikapata mwanamke pia kwa nyumba. Sasa mwanamke hakutoka, akalala tu ndani na sisi tukalala. Sikupigana naye kabisa, mimi nilisema tu wewe lala, kama umetaka kuolewa bado olewa. Na nikaambia mwanaume kama umejisikia kuoa, better uoe than kuanya huku na huku. Uoe nijue tuko wawili, mwingine ako mahali fulani na mwingine ako mahali fulani, kuliko ukianya utajua umetoka ugonjwa hata wapi.
She thought of staying and fighting for her marriage, hoping the husband will right his wrongs and redeem the marriage, but it seemed the ship had sailed. Her husband will come home when he felt like talking to other women, and if she attempted to ask questions and complain about it, the husband will get defensive and beat her up.
Si mimi nimelala nanyonyesha mtoto hii side. Amependua mgongo, ameangalia ukuta huu na mimi nimeangalia mtoto wa hii side. Yeye anaongea tu na simu zake hapo. Anaambia mrembo good night, anamuwish good night.
Wanawake wengine ukiwa hapo.
Wengine anamwambia tutaongea, tutaonana kesho nini. Sasa unajua hata we kama mwanamke huwezi feel poa. Nikaa nasikia tu vibaya. Kumuuliza ananipiga. Hadi majirani wanakuja wanaokoa vitu.
Na mtoto sio bado ni mchanga.
Bado ni mdogo.
One day, she was battered very badly and had to go to the police to report the incident.
Mimi amenichapa mara mingi mpaka nimeenda Nairobi area. Hata hizo mabarua nikidhani ziko kwa nyumba. Si hata nilikuwa naenda hosi natibiwa, hata hakuna mwenye alinisaidia sababu walikuwa wananiambia sasa huyu ni wa kushikwa. Na sasa mimi hata nikikuja nikifikiria tena nampenda, naona watoto, narudi naacha. Tena kunao wa shule, nasema wacha tu akae, ikae. Mungu kama ni wa kuniponya ataniponya. Na sio mtu naache hivyo.
Her ordeal was compounded with the death of her mother, which meant she had nowhere to run to.
Mama alikuwa amepass. Sasa story kutoka matanga ananiambia sasa una mtetezi sasa wa maisha. Sasa nitaona utakimbilia kwa nani? Sasa ikakuwa tu ni kusumbukana hivyo hivyo, nikichapwa navumilia kwa nyumba. Chochote napitia nakaa tu. Naona sasa sina maisha. Hakuna mtu wa kunisaidia, hakuna mtu ananishikilia. Nasumbukana tu peke yangu bure. Nikaona hakuna haja hata niishi sasa.
She started focusing on her kids and went back to working in a salon, and she managed to buy 2 blow dryers and a cooker. She had made progress, but one day her husband broke into the house, stole the things and sold them.
Okay, ameuza gas kama 2, ameuza TV, ameuza DVD, ameuza vitu kwa nyumba. Alichukua blow dry zangu 2 za kazi, akaenda nazo. Nilikuwa nimetaka nifungue salon, nikajikakamua, nikanunua. Akazibeba akaenda nazo.
The marriage was on and off, and she got pregnant again with a third child.
Huyu mtoto wa tatu alikuja by mistake.
Yaani juu alikuja akanidanganya.
She was frequently falling sick. On one fateful day, during her maternal clinic visit, she was diagnosed with HIV. This episode in their marriage was the last straw that broke the camel's back. The marriage dissolved. She never saw her husband again. Although suicidal and desperate, she found strength in her kids and she couldn't live orphaned. Her life turned out miserable and she's crying for help. The infected kid is always sick, hence she can't go back to the salon and work because the young one needs constant attention. As a result, she is struggling to cater for herself and for her children.
Huyo hata huyo nimemwachia, hata baba yao watoto nimemwachia tu Mungu. Mungu adili na yeye. Kujiweka tu kwa Mungu, sababu hata mimi mwenyewe kama si Mungu saa hii sidhani kama ningekuwa hai. Ni Mungu tu, unazidi tu kumuomba Mungu na anakutetea. Mungu ndio mtetezi. So mtu yote anapitia changamoto kama hii yangu, na kwa saa hii ananiona ama ananitazama, ni kujiweka kwa Mungu, na unaposimama na Mungu wako anakutetea.